Na mtazamaji, gavana wa Homa Bay Bi Gladys Wanga amekashifu jinsi polisi walivyotekeleza majukumu yao wakati wa maandamano ya siku tatu ya mrengo wa Azimio ya kuipinga serikali ya Kenya Kwanza. Gavana huyo alisema polisi waliohangaisha na kuumiza watu wengi walipokuwa wakitekeleza wajibu wao wa kikatiba, na mtu mmoja alifariki Ijumaa wakati wa maandamano. Vilevile gavana amesema kwamba serikali ya kaunti itagharamia matibabu kwa wale wote waliopata majeraha wakati wa maandamano katika kaunti ya Homa Bay. Gavana Wanga amepongeza wakazi wa kaunti hiyo kwa kutoshiriki katika uharibifu wa mali na kuwahimiza wawe na utulivu wakati uchunguzi unaendelea kubaini kilichojiri wakati wa maandamano hayo. Wanga ameyasema hayo wakati alizuru hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Homa Bay wakati aliotembelea waliopata majeraha wakati wa maandamano.
It is saddening that our youth, some of whom were not even demonstrating, some who were demonstrating but have bullets from the back, which means they were running, are being butchered, are being killed, are being maimed as if they are not Kenyans. This constitution gives every individual Kenyan a right to peaceably and unarmed demonstrate on any issue.
Na kundi la wafuasi wa muungano wa